Rais wa Marekani Donald Trump alirejea mjini Washington baada ya kuhitimisha mkutano muhimu wa viongozi wa NATO uliofanyika nchini Uturuki akitumia ndege ya zamani ya Air Force One badala ya ndege mpya ambayo Qatar iliahidi kuikabidhi kwa matumizi ya serikali ya Marekani. Uamuzi huo umevutia hisia kubwa za kisiasa na kiusalama, huku vyanzo vya karibu na ikulu vikieleza kuwa ulifanywa kwa kuzingatia usalama wa rais kutokana na kuongezeka kwa vitisho vinavyohusishwa na mvutano mkali kati ya Marekani na Iran. Kwa mujibu wa chanzo kinachofahamu mipango ya safari ya rais huyo kilichonukuliwa na NBC News, Trump alibadilishiwa ndege kwenye dakika za mwisho baada ya ushauri wake wa usalama kutathmini mazingira ya sasa na kuhitimisha kuwa ilikuwa salama zaidi kutumia ndege ya zamani ya Air Force One ambayo tayari imezoeleka, imeboreshwa kwa kiwango cha juu na imekuwa ikitumika kwa miaka mingi kusafirisha marais wa Marekani katika mazingira yenye hatari kubwa. Hatua hiyo imekuja wakati Trump amesema wazi kuwa anaamini Iran inaweza kumlenga yeye binafsi kufuatia kuuawa kwa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei katika mashambulizi ya anga ya Marekani. Kauli hiyo imeongeza tahadhari kubwa ndani ya vyombo vya usalama vya Marekani ambavyo vinaendelea kufuatilia kwa karibu vitisho vinavyoweza kutokea kutoka Iran au makundi yanayoungwa mkono na Tehran. Kwa mujibu wa wachambuzi wa masuala ya usalama, kila safari ya rais wa Marekani inapangwa kwa umakini mkubwa, lakini hali ya sasa imeifanya idara ya ulinzi ya Marekani na taasisi nyingine za usalama kuongeza ulinzi katika viwanja vya ndege, njia za anga na maeneo yote ambayo rais hupitia. Hatua hizo zimejumuisha tathmini mpya za kiintelijensia, kuongeza ulinzi wa anga na kuweka tahadhari maalum kwa mawasiliano yote yanayohusiana na safari za rais. Safari ya Trump ilifanyika mara baada ya kumalizika kwa mkutano wa NATO uliokutanisha viongozi wa nchi wanachama kujadili changamoto za usalama duniani. Mbali na vita vya Ukraine, ajenda kubwa ya mkutano huu ilikuwa ni hali ya Mashariki ya Kati kufuatia mashambulizi ya Marekani dhidi ya Iran na hatua za Iran za kulipiza kisasi kwa kushambulia malengo ya Marekani katika eneo la Ghuba. Katika mkutano huo, viongozi wa NATO walijadili pia namna ya kuimarisha ushirikiano wa kiusalama, kubadilishana taarifa za kiintelijensia na kuhakikisha nchi wanachama zinakuwa tayari kukabiliana na vitisho vinavyoongezeka kutokana na migogoro ya kimataifa. Wakati Trump akiwasili Washington, vyombo vya usalama viliendelea kuweka ulinzi mkali katika ikulu ya White House, vituo vya kijeshi na maeneo mengine muhimu ya serikali. Maafisa wa usalama hawakufichua hatua zote zilizochukuliwa kwa sababu za kiusalama, lakini wameeleza kuwa tathmini ya vitisho hufanyika kila wakati kulingana na mwenendo wa matukio duniani. Mvutano kati ya Marekani na Iran umeendelea kuongezeka katika siku za hivi karibuni baada ya mashambulizi ya pande zote mbili, huku viongozi wa dunia wakionya kuwa hali hiyo inaweza kusababisha mgogoro mpana zaidi wa kijeshi ikiwa juhudi za kidiplomasia hazitafanikiwa. Katika mazingira hayo, safari na shughuli zote za Marekani zinaendelea kufanyika chini ya ulinzi wa hali ya juu, huku vyombo vya usalama vikichukua kila tahadhari inayohitajika kuhakikisha usalama wake na mwendelezo wa shughuli za serikali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.